Unaitwa nani?
Josephine Mumbua.
Haya, Mumbua, ushuhuda ni mgani?
Bwana asifiwe.
Amina.
Hii wiki ni kwa kazi kulitokea skado, na juu ni mimi nimesimamia skado.
Ngoja. Ati kulitokea nini?
Kuna kesi ilitokea kazini na juu ni mimi nakuanga nimesimamia pale kazini.
Ehe. Eh.
Ikakuwa ni mimi wa kwanza kuingizwa polisi.
Ai, ehe.
Nilipofika huko polisi Kamukunji.
Wapi? Polisi ngani? Ehe.
Nilipoingia huko nikaambiwa niingie huko ndani.
Eh. Ndani wapi?
Huko ndani nitoe kiatu moja.
Ai.
Nikaambia huyo polisi, mimi sio wazimu.
Eh. Ehe.
Mimi nimeokoka na sitoangi kiatu. Akaniambia niko na ukichwa ngumu. Wakati huo aliponiambia hivyo, nikasema nimekuita Prophet Jackson Mwololo pahali ulipo, ukae pande hii yangu nitetee.
Eh. Eh. Aya. Aya, sawa. Ehe.
Nilipokaa hapo akaniambia nitoke nikae hapo nje.
Mm. Mm.
Nikitoka nikasema nimekuacha kwa hiyo kiti, nimeamuka. Nikirudi nipate hii kesi.
Mimi ukaniacha, ngoja. Sasa unaniacha ndani unatoka. Ehe.
Nilipotoka hapo nje, sasa wale wengine wakaletwa.
Eh. Ehe.
Wale wengine walipoletwa tukaitwa sasa, tukaulizwa sasa kesi hii inaenda aje? Kila mtu aseme vile kulienda.
Eh.
Kila mtu aliposema, nikaambiwa nimekutoa na free bond, enda wewe, hauna kesi.
Siupatie Yesu sadaka ya makofi mazuri zaidi. Sasa bado uliniacha huko ndani.
Nilikuacha hapo. Sasa kutoka hapo ndio sasa kisungumkuti ilitokea.
Eh. Ehe.
Sasa ripoti mdosi akaniambia kesho yake nikuje kwa ofisi, nikuje anihesabie miaka yangu, tuachane juu ya hiyo kesi ilitokea hapo kazini.
Eh. Ehe.
Nilipoenda kwa ofisi, kabla kuja nikafika mapema, nikachukua anointing nikapaka huko kote.
Eh. Eh. Wapi?
Huko kwa ofisi mpaka kwa mlango.
Kwa ofisi ya mkubwa.
Ofisi ile yangu.
Haya, sawa.
Sasa nilipopaka kwa kiti yake nikakukalisha hapo tena.
Haya. Sasa umenitoa polisi umenikalisha hapo. Haya, ehe. Haya basi nimekaa.
Kutoka hapo sasa alipokuja akaniambia nilete kitabu ile naandikanga state nini mambo ya ofisi na ya nini na ya kazi.
Eh. Ehe. Eh.
Nikampatia.
Ehe.
Nilipompatia alikaakaa akaniambia, Josephine we fanya kazi, nimeenda.
Haya, patia Yesu sadaka ya makofi mazuri zaidi. Makofi mazuri zaidi. Sasa huyo ndiye mtu wa pili amejua kutumia Mwololo vizuri. Ehe.
Sasa akatoka akaenda na ikaisha hivyo.
Na ikaisha hivyo.
Yeah.
Amina. God bless you. Hiyo is a great testimony, a very great testimony.